Kwa majina ninaitwa Sister Esther Luchele Likongo, ni sista wa shirika la masista wa Mkombozi CSR kutoka Mtwara. Katika nafasi hii, wakati wa exchange visit ya CSR kwa mwaka huu 2023, tumepata kupokea wageni kutoka mashirika mbalimbali wakiwemo masista wa CDNK, shirika wa Neema, Fransiskani kutoka Maua pamoja na sisi. Kwa kweli ugeni wao ilikuwa ni faraja kubwa sana. Kwa namna ya pekee tulishirikishana mambo mengi ambayo ni kama tu tumeshirikishana uzoefu wa kazi mbalimbali. Basi kwa siku ya kwanza tumeweza kupokea, tumewapokea na tunatembea nao kwenye miradi mbalimbali ambayo shirika inajishughulisha. Tumeingia kwenye mazizi ya kuku ambapo tuna kuku wa mradi katika business yetu ambayo tulikuwa tumeifanya kwa mwaka 2020, tulipata mradi wa kuku, kufuga kuku. Kwa hiyo tunao kuku zaidi ya kuku 800 mpaka sasa ambao wanauzwa, wateja wanakuja kununua hapa hapa na wengine wanaagiza kuwatayarishia, basi wananunua na wanachukua. Tuna uzoefu wa kufuga kuku lakini sio kwa kiasi kikubwa kama sasa hivi. Kabla yake tulikuwa tukifuga kuku kwa ajili ya faida ya chakula, mayai na kadhalika. Lakini sasa hivi baada ya business plan tumekuwa tukifuga kuku kibiashara zaidi. Maanake tulikuwa tumeongeza idadi ya kuku na zaidi tulivutiwa na ile hali ya kutumia kilimo endelevu, maanake kuku wanafugwa kwa organic na sio inorganic kwa kutumia madawa ya kemikali. Sisi mara nyingi tumekuwa tukichanganya chakula kadiri tulivyoelekezwa pamoja na SAT, na tukishindwa sana kama magonjwa yameshamiri ndipo tunapoingia kwenye kemikali, lakini wao huwa tunawatenga kabisa, hawahusiani na organic. Kwa wale ambao sio organic, wateja wetu huwa tuwahusishi sana, lakini wateja wetu mara nyingi tunawapatia kitu original ambacho ni organic. Pamoja na hayo basi tunawatembeza kwenye mazingira yetu kama shuleni, Montessori Training Center ni chuo cha walimu wa watoto wadogo wa nasari. Kwa hiyo tunao wanafunzi kama 50 ambao wanasoma hapo, ambao ni mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Pia tunatembeza masista wetu wageni kwenye mazingira yetu ya mifugo kama sungura, ng'ombe na nguruwe. Humo mote ni kushirikishana uzoefu. Lakini pia katika shamba letu kubwa la Kitere ambao tunategemea kuandaa kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano, basi tutamalizia mradi wetu huu au semina yetu ya muda mfupi, na baadaye masista wetu wataondoka. Lakini tunafurahi pia ujio wao umetuletea changamoto nzuri na ushauri mbalimbali ambao wametupatia utatusaidia sisi katika kuboresha shughuli zetu. Kwa hiyo ndani ya kazi hizo tuna kazi ya kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda matikiti maji na kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda nyanya. Na bahati nzuri siku hizi tatu zitatusaidia sana shughuli hizo kuzimaliza kirahisi. Kwa hiyo tumeandaa shamba tayari kwa ajili ya upandaji wa nyanya siku ya kwanza. Basi na siku ya pili tumepanda nyanya pamoja na matikiti. Jumla ni eka 1. Kwa hiyo haya yote tunategemea kwamba yatakuwa matunda ya baadaye kwa masista Mkombozi, iwe kwa masista wenyewe au pia kufanya biashara, maanake vikizaliwa kwa wingi tukizihudumia vizuri vikazaliwa kwa wingi, tunategemea kwamba shirika litapata kitu. Kwa hiyo hii yote itakuwa ni faida ambayo tumeipata kutokana na elimu hii ya SATI ambayo tunaipata ya kilimo endelevu. Pia katika shughuli zetu tumejifunza namna ya kutengeneza makinga maji.
Na hapa kwetu Kitere tuna makorongo mengi ya kutosha ambayo mwanzo tulishaanza kuyatengeneza makinga maji, lakini pia kwa sasa hivi tunatengeneza makinga maji ili yaweze kusaidia kupunguza maporomoko ya ardhi kwa shamba letu. Katika safari hii ya visitation, wale washiriki wengine wote pia walipata nafasi ya kujifunza namna ya kudhibiti makorongo kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo walipata haya mafunzo na waliweza kufanya kazi hiyo. Kama mwaka wa mboji kwa shirika la SATI, sisi tumeweza kuwasapoti kwa kiasi kikubwa mara baada ya kurudi kwenye mafunzo yetu. Tumekuwa tukitengeneza mboji ya mboji moto na mboji baridi na aina nyingine za mboji tumekuwa tukitengeneza mara kwa mara. Kwa ushahidi zaidi, masista wetu wameona mboji, baadhi ya mboji ambazo tumezitengeneza tayari na nyingine ambayo tumetengeneza pamoja nao masista ambao tuko nao kwa visitation. Ni kweli kwamba kuna changamoto nyingi sana kwenye kilimo hiki cha organic. Changamoto ya kwanza ambayo tunapata kwa namna ya pekee katika mfugo wetu wa kuku, tunapata changamoto ya magonjwa mbalimbali. Tulichokigundua mwanzo kwamba kwa sababu ya kama tukikosea kutumia aina fulani ya chanjo, ndio tunapata magonjwa mbalimbali, lakini inategemea sana ndani ya miezi fulani. Kuna baadhi ya miezi kama mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5, kuna magonjwa ya ndui, mara nyingi magonjwa ya macho, mafua, huwa yanakithiri sana. Wakati huo tunapata changamoto kubwa sana ya kuku wetu wengi kufa kufa. Lakini pia tunapata changamoto kwenye mazao mbalimbali au mazao ya bustani kwa sababu wadudu wanaongezeka kipindi cha mvua. Na gharama kubwa ya uendeshaji wa kilimo endelevu kwa sababu kama kwenye mazao ya mahindi mara nyingi tunategemea za pilipili za kununua kama shambani kwetu hazipo, na baadhi ya vifaa vingi lazima uvitafute kutoka nje ya mashamba yetu, na ndivyo vinavyotusababishia kuwa na changamoto mbalimbali ya uzalishaji kwa shida. Lakini yote kwa yote tunatambua kwamba kilimo endelevu kinatusaidia sana katika maisha yetu, kwa namna ya pekee katika kutunza afya ya jamii.
Kweli nyinyi mmejitoa sana kuweza kuacha shughuli zenu kufika hapa kuwasaidia hawa masista na walei, kuwashirikisha kile ambacho mnakijua, kile ambacho na nyinyi mmejifunza, ili hiyo kazi ya kutunza ulimwengu na viumbe vingine iweze kuenea na kuendelea mahali popote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo naomba mpokee shukrani zangu, asanteni sana. Nazidi tu kuwaombea msichoke, yani mpate nguvu ya kuendelea kufanya hili jambo. Sio dogo, ni kubwa kweli. Yaani kama nilivyosema juzi siku ya kufungua katika simulizi la kwanza la uumbaji, nalo sisi ndio tupatia nafasi ya kutunza ulimwengu, kuchangia. Kwa hiyo na nyinyi sasa mnawezesha kweli kuwafanya wengine wachangie kitu fulani kwa ajili ya uzuri wa ulimwengu huu kama Mungu alivyotaka sisi. Kwa hiyo ninawashukuru na mpeleke salamu hizi kwa wale wanaofadhili na wote wanaofanya kazi katika umoja wenu huo. Semeni tunawashukuru sana na pia tunawaombea. Lakini mimi pia napenda kuwapongeza kwa utayari wenu. Ndio kila mmoja ameacha shughuli zake akafika hapa ili aweze kupata mafunzo haya. Kweli ni hatua muhimu mliochukua. Kwa hiyo nawapongezeni kwa bidii yenu na utayari wenu wa kuwa tayari kuwasikiliza walimu, lakini pia kutekeleza yale ambayo mlikuwa mnaelekezwa. Nimeona kweli sio rahisi, ni kazi ngumu, mkirudi kweli mmechoka, lakini mmejitahidi. Basi mimi nawapongezeni, naomba tujipigie sio wenyewe makofi. Msipoteze matumaini. Hiki mlichojifunza ndio cha uhakika, yaani kweli muende mkatekeleze, kwa sababu nilisema juzi pia ni tendo la kiroho.
Lazima ujibidishe, lazima ujikanye ili uweze kutekeleza hili. Kwa hiyo basi nawaombeni hiki mlichokipata, nendeni mkazingatie huko na mkakitekeleze, mwafundishe wengine na wengine wafundishe wengine na wengine na wengine na wengine na wengine, ili hili jambo au utunzaji huu wa mazingira wa kilimo hiki endelevu kiweze kuenea katika nchi yetu ya Tanzania na kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo niwatie moyo, muende mkatimize hilo, na pia mpotezi kitu. Kwa kufanya hivyo mnapokea baraka za Mungu, lakini pia hata nyinyi wenyewe mmesikia ndio katika familia, katika mashirika, basi tunakula chakula kilicho bora au tunatunza ardhi yetu na kwenye familia kadhalika. Kumbe hamtapoteza kitu, ila tu natakiwa muwe na bidii, mjikaze, Mungu atawatia nguvu, na sisi basi tutawaombea ili kazi hii wale wanaofadhili kwamba isiende tu bure, pia unachotoa kisiende bure, kiweze kuleta matunda yaliyo mazuri. Basi pia nashukuru kwa shukrani ambazo na pongezi ambazo umetoa kwamba kwa ajili ya shirika letu. Mimi nilijisikia vizuri sister aliponiambia kwamba mama mkubwa, mwaka huu tuna hiyo semina hapa petu. Nilifurahi kwa kweli, ni baraka ya pekee kuchagua katika shirika letu kufika watu kutoka sehemu mbalimbali. Kumbe hata nyinyi kwa uwepo wenu tumeweza kujifunza kitu, lakini pia kwa uwepo wenu basi imeweza kusaidia kazi mbalimbali. Mlipopita katika mazingira yetu Kitere, mmefanya kazi. Kwa hiyo hata sisi, mimi kwa niaba ya shirika pia ninapenda kuwashukuru kwa hilo mlilolifanya, na sisi pia niseme tumefanya kwa furaha kabisa kuwapokea ninyi hapa.